Ili jambo lillahi alhamdi, kila mmoja katika wanafunzi atambua kuwa kutafuta elimu ni ibada na ni katika ibada bora na ni katika mambo bora ambayo kwamba humkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Az-Zuhri rahimahullah asema ma ubida Allahu bi shay'in afdala min talabil ilm, kuwa hajawahi kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala na jambo ambalo kwamba ni bora zaidi ya kule kutafuta elimu. Kwa hivyo ibada ya kutafuta elimu ni ibada bora ambayo kwamba mja hujikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia vile vile Sufyan ath-Thauri rahimahullah asema la a'lamu shay'an afdala min talabil ilm, sijui kitu ambacho kwamba ni bora zaidi ya kule kutafuta elimu. Kadhalika pia vile vile Ibn al-Mubarak al-Marwazi rahimahullah asema la a'lamu darajatan ba'da an-nubuwati afdala min bathi al-ilm, kuwa sijui daraja ambazo kwamba ni bora baada ya utume zaidi ya ile daraja ya kutafuta elimu. Ndio maana Imam Ibn Qayyim rahimahullah kadhalika pia katika maneno yake asema man talaba al-ilm liyuhyiya bihi al-islam fahuwa bimanzilati as-siddiqin wa darajatuhu ba'da darajati an-nubuwah. Man talaba al-ilm, yule ambaye kwamba atatafuta elimu kwa malengo gani? Liyuhyiya bihi al-islam, kwa ajili ya kuhuisha Uislamu, kitabu na sunna, kueneza kitabu na sunna na kueneza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa bimanzilati as-siddiqin, atakuwa katika daraja ya wale as-siddiqin wa kweli. Wa darajatuhu ba'da darajati an-nubuwah, na daraja ya as-siddiqin inakuja baada ya nani? Baada ya daraja ya utume, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti' Allaha war rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hivyo Ibn al-Qayyim rahimahullah asema kuwa man talaba al-ilm liyuhyiya bihi al-islama fahuwa bimanzilati as-siddiqina wa darajatuhu ba'da darajati an-nubuwah.